Sabri Zamil Almendhry.
لك إن شاء الله الزيارة تأتينا إن شاء الله لنستفيد منكم ونستقي منكم. بارك الله فيكم. كلام الدكتور أبي حامد حفظه الله تعالى ذكرني صمود الكفار وصناديد قريش حتى ذكرهم الله تعالى في سورة صاد. يقول الله عز وجل: وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. انظر إلى هذا الصمود، انظر إلى هذا الصمود. تعرفون ما الصمود؟ Yani ule msimamo, ule ngangari, kampeni wakawa wanafanya zanka zanka wa sha'ba sha'ba wa qarya ila qarya. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. فنحن أهل السنة، نحن معشر أهل السنة مطالبون بهذا، أن نصمد على الحق ونثبت عليه ونتعاون عليه، وينصح بعضنا بعضا على الصبر على الأذى والدفاع عن هذا الدين. لا ننثني، لا ننبطح. Kwa sababu kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni wajibu kwa kila Muislamu kujua mambo haya matatu. Maarifatu al-abdi rabbah, ni mtu lazima kumjua Mola wake katika mambo ya wajibu yaliyo wajibu juu ya kila Muislamu, sio khiari, lazima kwa kila Muislamu, mwanamme, mwanamke, kijana, mzee, mtoto, ni wajibu juu yake kujua mambo matatu. Kwanza, kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyekuumba. Utamjuaje Mola wako? Jambo la pili, maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ni kumjua mtume wake, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima umjue. Na jambo la tatu, maarifatu dini lislami bil adilla, ni kuijua sasa dini ya Uislamu kwa ushahidi. Kile unachokifanya kwamba hiki nimekifanya, ushahidi wake ni huu. Jambo hili nimelifanya au nimeliacha, ushahidi wake ni huu na dalili yake ni hii. Ni wajibu. Hakuna masala ya kuigaiga wamfuata fulani wamfuata fulani, la, ni lazima ujue. Sasa yote haya matatu ukiunganisha na hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya mawili, kumjua Allah Mola wako aliyekuumba na kuijua dini, lakini pia kuna kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamjuaje kama wewe hutaki kusoma? Kama hukumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam utamjuaje? Sasa kwa maneno haya hatuoni kwamba tuna uwajibu wa kuitafuta ilmu? Wajibu upo, na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ni faradhi mno, ni jambo lililolazimishwa mno kwa kila Muislamu. Kuitafuta ilmu ni jambo lililofaradhishwa na kulazimishwa mno kwa kila Muislamu. Kuna mambo yamefaradhishwa, lakini kutafuta ilmu ni lazima, faradhi ya lazima. Yani jambo katika manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kwanza wameafikiana katika jambo la itikadi, hakuna khilafu baina yao, kama anavyosema al-Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani katika al-Hujja fi Bayani al-Mahajja, anaeleza anasema, wa mimma yadullu ala anna ahla al-hadith hum ala al-haqq annaka law tala'ta jami'a kutubihim al-musannafati min awwalihim ila akhirihim qadimihim wa hadithihim ma ikhtilafi buldanihim wa zamanihim wa taba'ud ma bainahum fi ad-diyar wa sukuni kulli wahidin minhum qatran min al-aqtar wajadtahum fi bayan al-i'tiqad ala watiratin wahida. Ni kwamba katika mambo ambayo yanafahamisha juu ya kwamba ahlul hadith as-salafiyun Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba wao katika haki ni kwamba wewe utakapovitalii vitabu vyao vyote vilivyotungwa kutoka wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, wale wa zamani na wale wa sasa, pamoja na ikhtilafu za miji yao na kupishana nyakati zao, hao wa karne ya kwanza, wale karne ya pili, wale karne ya tatu, wale karne ya tano, wale karne ya 10, pamoja na kwamba zama zao zimepishana, watabaudi bainahum fi diyar, na kuwa mbali kwao katika miji, wale wako Andalus Spain huko, hao wengine wako Khurasan, wako mawara an-nahr, hao katika biladul Hindi wa Sind, hao wako Hijaz, wako Iraq, wako Sham, miji tofauti. Wasukuni kulli wahidin, na kuishi kila mmoja, kukaa kila mmoja, minhum qataran min al-aqtar, qataran min, kukaa katika mji au jimbo katika majimbo. Wajadtahum fi bayani al-i'tiqadi ala watiratin wahida, utawakuta wao katika kuibainisha itikadi wao katika mfumo mmoja, na manhaji yao inawasaidia ni kwamba masdari yao ni alkitabu was sunna ala ma kana alayhi salafu hadhihi al-umma, lakini pia ni taqdimu an-naqli ala al-aqli, taqdimu an-naqli ala al-aqli, kutanguliza maandiko juu ya akili, sababu masala mengi ya kiimani ni ghaibiyat, ni mambo ya ghaibu. Tunaelezwa na Qur'ani na Sunna, mambo mengine ni mambo ya ghaibu, mambo ya kiyama au mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaibu. Akili haina uwezo wa kupima mambo na kutoa hukumu moja kwa moja kwamba hii ndio hivi. Twaambiwa siku ya kiyama kwamba ngozi itazungumza na kwamba mikono itazungumza, miguu itazungumza, itatoa ushahidi. Sisi tuamini hilo, wala hakuna shaka. Sasa itazungumza vipi? Mbona hakuna ulimi katika mkono? Mbona hatutii akili zetu katika hili kwamba kuna mizani ina hivi na hivi na hivi? Tuamini sisi, hatutangulizi akili zetu sisi katika jambo hili. Tutatumia akili zetu sisi katika kutafakari maandiko na kuyaamini, na sio katika kuyahukumu maandiko kwamba yaende kwa mujibu wa akili zetu. Na ndio maana hawakukhtalifiana. Ahlul kalam wamekhtalifiana kwa sababu katika mambo wao wanaona kwamba hujja kubwa kabisa ni akili. Tutangulize akili kwanza, akili inakubali, na sio akili ya kila mtu tu, bali wao wana elimu zao walizozipanga, elimu za falsafa na mantiki ambazo asili yake hasa ni mafalsafa wa Kiyunani, wa Kigiriki. Wameweka mipango yao na kanuni zao, kwa watu wanazitumia kanuni zile katika kuyahukumu maandiko. Ikiwa akili hiyo itakubaliana na maandiko hayo, basi andiko hilo litakuwa sawa. Lakini kama akili haikubali, andiko hilo litakuwa sio sawa. Kwa hiyo watakuhukumu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mantiki za Kiyunani na falsafa za mafalsafa, jambo ambalo ahlu sunna wamelipinga hilo, na ndio maana kutokea ikhtilafu kubwa katika masaili ya itikadi baina ya salaf na khalaf, baina salaf wal khalaf. Sasa ukitaka salama, wewe tanguliza maandiko mbele, akili yako ibakishe nyuma. Akili itumie uliopewa katika kuyatafakari maandiko. Usijifanye na akili nyingi. Sasa hapa itakuwaje? Itakuwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu ya dunia kila inapobakia thuluthi ya usiku. Wasema atashuka vipi sasa thuluthi ya usiku? Hapa kwetu thuluthi ya usiku, ikiwa thuluthi ya usiku Marekani kule ni mchana na kule Indonesia itakuwa asubuhi. Sasa itawezekana vipi? Wataka kutumia akili yako, akili yako mbovu. Kwanza mwenye shule umefeli. Katika vitu vya kawaida tu umeulizwa umefeli. Kuzungumza jambo kubwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, sasa haitakiwi kuonyesha kwamba akili ya mwanadamu ni dhaifu sana. Vitu vidogo vidogo tu vinaweza kumshinda kwa vitafakari. Vipi wewe kefu utakutafakari katika malakuti samawati wal ardh? Utaweza vipi wewe? Kwa hiyo lazima manhaji talaqi iwe ni manhaji moja, nao ni alkitabu was sunna, na isitoshe Taqdimu an-naqli ala al-aqli, na siku zote an-naqlu as-sarih la yunaqidu al-aql as-sahih, maandiko yaliyo wazi kabisa hayapingani na akili iliyosalimika, lakini maandiko yanapingana na akili zilizochafuliwa. Watu walifanywa brainwash, taghsilu dimagh, kwa sababu ya falsafa mbovu walizokuwa nazo. Na haya ameyazungumzia al-Imam al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari mjallad wa 13 kwamba sababu ya kupotoka khalaf ni kufanya tausii katika masala ya ilmu al-kalam. Nisirefushe maneno katika jambo hili, lakini ukitaka kulazimiana na njia ya haki basi shikamana na njia ya ahli sunnah wal jamaa na ujiepushe na njia za ahlul bid'ah wal ahwa katika masaili ya
Kwa kweli na kuliko kukubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala kuingize katika pepo yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule atakayeepushwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, kwa kweli huyu ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zinazowadanganya wengi katika wale walioegemea katika hii dunia. Ibadallah, watu wa peponi watakapoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika maneno watakayoyasema kwa furaha, inna hadha lahuwa alfawzu alazim, hakika haya tulionayo katika starehe za peponi kwa kweli ndiyo kufaulu kukubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, limithli hadha falyamal al'amilun, kwa mfano wa haya hizi starehe za peponi na furaha watakayoipata watu wa peponi, basi na wafanye amal wale wanaotaka kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile kula khasara ni kula khasara kesho akhira kwa kuingia motoni. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Kama vile kufaulu kukubwa ni kuingia peponi na khasara kubwa ni mtu kuingia katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, waambie hakika wale waliokula khasara ni wale waliokhasirisha nafsi zao na watu wao siku ya kiyama. Ala dhalika huwa alkhusran almubin, bila shaka hiyo ndiyo khasara iliyo wazi kabisa, ibadallah. Kwa hivyo kufaulu ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuizungumzia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kujiuliza mzungumzaji, nianze wapi nimalizie wapi? Kwa namna alivyoieleza Allah subhanahu wa ta'ala pepo katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Lakini tutakumbushana hadithi moja tu, kila mmoja wetu aizingatie katika starehe kubwa ya watu wa peponi. An Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahlul jannati al-janna, watakapoingia watu wa peponi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa peponi, turiduna shay'an azidukum, je, kuna kitu mwakihitajia niwaongezeni katika pepo? Ibadallah, huyu anayesema maneno haya Ni Allah jalla fi ulaha alkarim alladhi huwa ala kulli shay'in qadir, yule aliye na uwezo wa kila kitu mkarimu, awaambia watu wa peponi, turiduna shay'an nazidukum, fayaqulun alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar. Watu wa peponi watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, je, hukuzifanya nyuso zetu zikawa ni zenye kung'ara siku ya kiyama, kisha ukatuingiza peponi na kutuepusha na moto wa jahannam? Bimaana ya Rabbi, tumetosheka na hilo, na starehe tuliyokuwa nazo ni kubwa mno, hatutaki ziada ya Rabbi. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, fayakshifu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa pazia baina yake na waja wake wa peponi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim jalla wa ala. Wal hadith rawahu al-imam Muslim. Watu wa peponi hawakupewa neema na fadhila kubwa zaidi ndani ya pepo kama kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya mema Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa alhusna ay aljanna wa ziyada, nao ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ibadallah, hakuna raha watakaoipata watu wa peponi kama raha ya kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah an yaj'alana min ahli aljanna. Hii ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala atawapa, kuwa watakuwa wamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahi lau kama mmoja wetu leo hajamuona anayempenda kwa kipindi kirefu, kisha akamuona, ile furaha anayokuwa nayo katika moyo wake, vipi siku ya kiyama ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala amuone yule aliyemwabudu wakati alikuwa hamuoni, amuone yule aliyekuwa akimpenda wakati hamuoni? Ni raha iliyoje atakayoipata mtu wa peponi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim subhanahu wa ta'ala, hawakupewa watu wa peponi neema na fadhila itakayopendeza zaidi kwa wao kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah la yastahi min alhaq, Allah haionei haya haki, huisema. Hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, mwanamke pia aoga janaba akiota kama vile mtoto wa kiume akiota, na mke pia hivyo hivyo? Qala na'am idha ra'at alma, na'am, akiona maji ametokwa na maji kama vile mtoto wa kiume atokwa na manii, basi ataoga. Waqala Mujahid rahimahullah, la yata'allamu mustahin wala mutakabbir. Watu wawili hawawezi kusoma, mwenye haya au na haya atakutafuta ilmu, na mwenye kibri. Mwenye kibri asome kabisa, na ndio wengi tunao Mombasa. Hayat kibar aljuhala, wako wengi tu Mombasa. Waweza kumwona mtu lazungumzwa jambo la dini, nini bwana, utatufundisha nini bwana, sisi tunzaliwa Mombasa bwana. Ili iweje unzaliwa Mombasa ndio nini? Wefikiria mtu aelezewa jambo la elimu, afundishwa jambo la kheri, afundishwa jambo la ilmu na mwenzake, kisha yuamwongojea amalize kuzungumza, kisha muulize wewe watoka wapi wewe? Kwa mfano hapa sasa tunkae hivi, aulizwe nani nani hapa toka sehemu za huko juu, siwaoni hapa, wengi wakimbia ama jikoni. Isa rafiki yangu sijui yuko wapi. Almuhimu, wewe toka wapi? Mimi natoka Nairobi. Wewe toka Nairobi? Kebu kebu, nyamaza wewe, una elimu wewe. Ah, Kwa nini? Mimi natoka pwani bwana. Yani yeye aona kwa kuwa huyu yuko huku pwani basi aijua dini. Na kweli watu wa kule bara wafikiria watu wajua dini, kuna mazuzu jamaa huku tena wengi hata kusoma kweli, wengi kweli. Na kuna mmoja khariji namkumbuka, alikuwa akipiga kelele kafiri, sijui ni kafiri. Basi ukimchukulia msahafu pale juu, si kuna msahafu pale kwenye bao, mtolee, kisha fungua hivi, kisha mbie soma hapa. Ushaanza, kumbe hajui hata kusoma Qur'an, akufurisha watu. Wallahi alazim, nafik, kafiri. Ah, basi wachana na huyo kafiri wewe, na huyo mnafiki na nani mnafiki, sio shekhi gani mnafiki. Wewe soma hapa, wewe soma hii peji. Sasa matezo wao ushaanza wewe. Una mzaa mwingine kijinga kijinga, kwa sababu mimi nazungumza nini huku hajui. Sasa nawapeni siri, mloko huko bara mafikiria watu wote huko Mombasa wansoma na hamna lolote. Hamna, wengi wao hawana haja na hiyo. Na wewe kama uamini, ngoja siku moja swali msikiti wote, imamu akosee, ankosa raka hivi ama nsahau kitu kwenye swala, utajua neema ya kuishi kwenye msikiti wa sunna. Wewe hapa wewe huna kazi hapa, alhamdulillah. Mmoja atauliza kwani vipi? Ah, hii sawa sawa, fanya hivi na hivi na hivi, kuisha. Na watu na heshima zao hapo wataketi, tuendelee. Mimi naona hii swala tuiregelee. Mimi naona mwingine anasema raka moja tu hiyo hiyo tunakosea ndio tuongeze. Mwingine anasema msikiti mmoja hapo mjini hapo Mombasa ilitokea imamu ansahau raka moja Aisha, raka tatu akaketi tahiyatu akatoa salamu. Wasimwambie subhanallah, kwa sababu watu wote akili zao haziko. Hao msikiti mzima akili zao, kila mtu hajiamini kama leo hii tatu ama nne hii ni tatu, hakuna mtu yajiamini. Sasa ikabidi watu wa kimya kama ingelikuwa ni tatu, si mwenzangu angesema na yule mwenzake si angesema huyu. Kwa hivyo watu wakakaa kimya. Imamu akaketi tashahud akatoa salamu. Akitoa salamu mmoja, jamaa ni tatu ni nne hizi. Sasa ikaanza mimi pia nafikiria ni tatu. Mimi. Kwa hiyo zile rai zilivyoongezeka basi hizi ni tatu. Tumekubaliana ni tatu tatu. Sasa tufanyeje? Yule imamu mwenyewe asema muonaje? Ataka ushauri. Mmoja asema mimi naona tuongeze hiyo rakaa moja, tuongezee rakaa moja, tutasujudu sujudu sawa, ambaye huyo alikuwa yuko sawa. Mwenzake akasema haiwezekani, ingelikuwa hatujazungumza hapo, lakini tushatia maneno hapa katikati, hii itabidi tuanze mwanzo hii. Sasa yule imamu aliposikia mvutano mvutano, bana, tuanzeni mwanzo yaishe. Na yani si tukiswali nne si basi, kwani kutakuwa na mzozo gani baada ya hapo? Hakuna cha sahu, hakuna cha chochote, tutaswali tena upya. Jamaa wakasali tarawih, badala ya Isha ikageuka tarawih rakaa 7. Sasa badala ya kuwa wacha moja, ilikuwa wanaongeza juu yake tatu, zikawa 7. Sasa ukishaona mambo kama hayo utasema alhamdulillah, ilmu jamani muhimu, wewe muhimu sana. Wakadhalika ليس من الحياء ما يؤدي إلى ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والحكم بالحق والقيام به وأداء الشهادات والنصح لعباد الله. كذلك si katika haya ya sawa inaompelekea mtu kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Na waambieni nyinyi wanafunzi, si katika haya kuona haya kutoa hutuba ya Ijumaa. Wewe utatoa hutuba, unaona haya, hiyo si haya. Hiyo si haya kisheria, makosa. Bwana utasimama utoe kalima, naona haya. Unaona haya nini? Wewe utaswalisha bwana, naona haya kuswalisha. Sasa wasomea nini? Haya, hebu tuonyeshe hiyo haya iko wapi kisheria. Umeamrishwa ukiona haya usitoe hutuba ya Jumaa. Kwa hivyo tukiona haya sote kutoa hutuba ya Jumaa, tukaeni hivi tuswalini adhuhuri, sio? Ukiambiwa toa hutuba ya Jumaa, simama mwanamume utoe hutuba ya Jumaa sawa sawa.
Maadamu umesoma alhamdulillah, toa khutba wafaidishe watu. Nasema hili kwa sababu nishawaona hapa hapa wanafunzi waambia, wewe inshallah utatoa khutba, wamuona iwaweza. Kisha yule mtu asema la, naona haya kweli. Kuona haya nini? Katika kuamrisha mema na kukataza maovu hakuna haya. La sivyo tutabaki sisi tufanya maovu hatuambizani. Kadhalika kuhukumu kwa haki, usimuonee mtu wa haya kwa kuhukumu kwenye haki. Wamekuja watu wawili watakaohukumu baina yao, usione haya kuhukumu baina yao, uzungumze iliyo haki. Kadhalika kutoa ushahidi, umetakiwa mahali fulani utoe ushahidi, la la, nimtolee ushahidi yule jamaa yule, la, wewe namuonea haya kweli yule jamaa, toa ushahidi, ni haki ile. Au kuwa nasihi waja wa Allah, ikiwa watakia khairi kweli wanasihi.
Abu Bakar ana swali, fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, ay hal yujadu min al-mu'minin man yud'a min abwab al-jannati ath-thamaniya? Je, yupo katika waumini ambaye ataitwa katika milango yote minane ya peponi? Likathrati ibadatihi wa tanawwu'iha wa ikhtilafiha, kwa wingi pengine wa ibada zake na ibada aina mbalimbali alizokuwa akizifanya tofauti tofauti. Faajabahu sallallahu alayhi wasallam, na'am, ay na'am yujad man yakunu kadhalika, wapo ambao watakuwa namna hiyo siku ya kiyama, bimaana wataitwa katika milango yote minane ya peponi. Kisha akazungumza maneno mazuri sana Mtume sallam ya bishara kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, qala wa arju an takuna minhum, na mimi natarajia kuwa wewe utakuwa katika wao wale watakaoitwa katika milango nane yote ya peponi. Wadhālika lijtihadi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu fi kulli al-ibadat. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na ijtihad katika ibada zote, wa hirsihi ala fi'li al-khairat, na kwa sababu ya pupa aliyokuwa nayo katika kufanya mambo ya khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitaka kuonyesha masahaba fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq, akauliza swali, man aada minkum al-yawma maridan, ni nani katika nyinyi leo amemtembelea mgonjwa? Faqala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Abu Bakr akamwambia Rasulullah, mimi. Man tasaddaqa al-yawma bisadaqa, akauliza swali la pili, nani leo ametoa sadaqa? Faqala Abu Bakr, ana ya Rasulullah, mimi nimetoa sadaqa leo. Akauliza, man asbaha minkum saiman, ni nani leo ameamka akiwa amefunga? Faqala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Abu Bakr akasema mimi ya Rasulullah. Qala man shay'a minkum janaza, ni nani leo amesindikiza jeneza? Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Bado tu yule mmoja. Kwa nini huyu asiitwe katika milango minane ya pepo? Huyu mtu mmoja kwa haraka haraka tu pale kuulizwa maswali haya yote yeye yumo. Mtume swalla sallam akamwambia, mimi nilikuwa najua kuwa haya yote umeyafanya. Kisha akasema maneno kuwa hayatakusanyika mambo haya manne kwa mja Muislamu katika siku moja, illa kana min ahli aljanna, isipokuwa atakuwa katika watu wa peponi. Amefunga, kisha akatoa sadaka, kisha akasindikiza jeneza, kisha akamtembelea na mgonjwa. Haya mambo manne yakikusanyika kwa Muislamu kwa siku moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam illa kana min ahli aljanna. Sasa huu ni mfano wa namna gani alikuwa Abu Bakr as-Siddiq akikimbilia katika mambo ya kheri. Na nyote mwajua katika Ghazwat Tabuk, Mtume sallama alipotangaza kuwa masahaba kila aliyenacho atoe ili kuandaa lile jeshi,
Umar radhiyallahu anhu akatoa nusu ya mali yake, kisha akasema kama kuna siku ambayo nitamshinda Abu Bakar ni leo, niende nikapeleke nusu ya mali yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akifika kule akauliza ni vipi, ama akamuona Abu Bakar as-Siddiq amekuja pia pale. Akaulizwa Umar, umewacha nini nyumbani? Akasema nisfu mali, shatr athani, nusu ya pili nimeiwacha. Akaulizwa Abu Bakar as-Siddiq, Abu Bakar as-Siddiq asema nimewachia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bimaana nimetoa mali yangu yote ambayo niliyokuwa nayo nyumbani. Umar akasema siwezi mimi kumshinda Abu Bakar as-Siddiq. Baada hivi anavyofanya, hakuna aliyeweza kumshinda Abu Bakar as-Siddiq katika kukimbilia kila mlango wa kheri, si eti upande mmoja. Wako katika masahaba ambao imeghilibu kwa wao kutajwa katika aljihad fi sabilillah. Kama kwa mfano mtu akisema Khalid ibn al-Walid, haiendi akili pale popote isipokuwa katika jihad fi sabilillah, sababu yeye ni komanda ambaye hakuna mfano wake, akisifiwa katika hilo jambo. Na ukitaja pengine sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, moja kwa moja akimbilia kuwa ilighilibu kwake yeye kuwa alikuwa akitoa sana mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa katika kila upande wa amali za khairi, yeye ndiye anayeongoza radhiyallahu anhu arda. Mtume sallam akamwambia naam, wa arju an takuna minhum, na mimi natarajia wewe utakuwa ni katika wao. Ashahid, wa man kana min ahli siyam du'iya min babi ar-rayyan. Na hapa kuna fadhila ya ibada ya saum, kuna fadhila ya ibada ya saum, wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala.
Ametufundisha tuyazuru makaburi kwa sababu kuu hizi mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu makaburi yanatukumbusha sisi akhira, na akatufundisha kuwaombea dua. Sio sisi tukawaombe wao, tuwaombee wale. Mnaelewa nachokizungumza? Hayo ndio mambo ambayo yamefundishwa katika Uislamu, na akakataza kuyajengea makaburi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama sawa sawa kama alivyoeleza shekhe hapa kwamba alilisimamia sawa sawa jambo hili kwa umadhubuti kabisa, suala la kuhakikisha zile madhahiri zote za ushirikina zinavunjwa. Miongoni mwa hizo ni kutukuzwa makaburi ya watu, na hasa makaburi ya watu wema. Leo hii katika ulimwengu imekuwa sasa kuyaadhimisha na kuyatukuza makaburi ni kwa kujengewa. Wewe nenda katika nchi zote za Kiislamu isipokuwa Daulatu Tauhid as-Saudia, nenda nchi zote, nenda Misri ukaone kubur zinavyoimarishwa. Sasa swali, mimi nauliza swali tu la kawaida, hata walimu wa madrasa wa kawaida, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tujengee makaburi au tuyavunje makaburi? Hii ni homework na hapo. Sisi tunasema tulivyomuelewa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuyavunje makaburi. Wallahi, atakayeletea hadithi moja tu, hata kama ni dhaifu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wajengee kaburi, mimi nitatoa pesa shilingi milioni 1 nitampa cash, nitaitafuta mpaka nitaipata, hata kama gari nitauza. Nipe hadithi ya kuonyesha kwamba kaburi latakiwa lijengewe. Wajua tuadhimishe, tuache kumbukumbu ya watu wa kale. Ehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika hilo? Amekataza hata kupakwa rangi na chokaa na najasi. Leo sisi tunaweka marumaru, ceramic, makaburi yanavutia kweli kweli. Nani kafundisha utaratibu huu? Nani kaufundisha utaratibu huu? Kwa nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza msiwashe taa kwenye makaburi. Watu wawasha mataa na mafeni na hisi zawekwa. Hamjanielewa pia eh? Yote haya Mtume kayakataza na wao wajua. Lakini kwa nini wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa maslahi ya nani?
Sasa hapa Myahudi ni nani? Yahudi ni yule anayekwenda kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au yule anayemukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamsomi historia nyinyi? Wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni kina nani kama sio Mayahudi na Manasara, na hasa Mayahudi na washirikina? Sasa ni nani anayestahili kupewa wasifu wa Uyahudi? Kwamba huyu anakwenda kwa misingi ya maadui wa Uislamu, ni yule anayekataza watu wasiyajengee makaburi au yule anayejengea na kuyatetea? Fanyeni utafiti katika jambo hili, mtaona kwa uwazi kabisa. Suala la tauhidi ni suala muhimu sana. Sasa namalizia maneno yangu, nilisema nitazungumza kama dakika 7 mpaka 10, lakini naona maneno yanarefuka. Watu wanajaribu kutumia ule uwasili na ubantu kwamba sisi wabantu tuna mila zetu, tuna dini zetu, Ndio maana mitume wamekuja Waarabu, wamekuja Mayahudi, hakuletwa mtume Mwafrika. Sisi mitume wetu na kina mwana manani sijui yuko na nani, watajua watu wazee wa kiasili huko. Kwa hiyo tusifuate dini za wale bwana. Sisi dini zetu uchawi, kuruka na ungo, kujigeuza paka, nguvu za kiasili za kizamani tusiziache. Uongo uongo tu. Umeelewa? Ili jambo tunatakiwa tulifahamu, hakuna umma wowote ila uliingiliwa na shirki. Hakuna umma wowote isipokuwa shirki iliingia ndani yake. Kabla haijatokea haya mataifa, kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya karne kadhaa watu wakiwa kwenye tauhid, watu wote walikuwa kwenye tauhid. Sababu ya kuingia kwenye shirki kama wanavyoeleza wanawazuoni wa tafsiri za Qur'an na historia ni haya makaburi na ibadatu salihin, kuwaabudu watu wema. Ndio akaletwa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, awwalu rasulin ila ahli al-ard, kwa sababu watu walikuwa wakiabudu Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa, na haya ni majina ya watu wema, si watu waovu, si majina ya shayatini. Akaletwa Nuh alayhi salatu wassalam, akakaa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam na wao kwa kiasi cha miaka 1000 isipokuwa miaka 50, anawalingania kwenye tauhid, lakini wakakhalifu, hawakukubali. Fama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache tu ndio walimwamini Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Allah akaidhinisha ije gharka katika ardhi. Historia inaandika kwamba gharka kuu, kwa sababu iliufunika ulimwengu wote, hakuna hata mmoja aliyesalimika ila aliyeingia katika safina ya Nuh. Watu wote walikuwa waligharikishwa ila aliyeingia katika safina ya Nuh alayhi salatu wassalam, mpaka Allah alipoidhinisha kwamba sasa maji yasichimbuke tena ardhini, mvua isinyeshe tena, na ardhi imeze maji. Ardhi ikayameza yale maji, wastawat ala aljudi, jahazi likatua katika mlima huu Judi, watu wakashuka, na watu wachache Nabiullah Nuh, na vizazi vya watu wote vilikatika isipokuwa kizazi cha nani? Cha Nuh alayhi salatu wassalam. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi cha Nuhu ndicho kilichosalia. Kwa hiyo Nuhu akawa ndiye baba wa pili wa wanadamu. Ham na Sam na Yafith ndio waliouzaa huu ulimwengu. Ham amewazaa Mabantu, Makushi, Manani. Sam ndo baba wa Waarabu na wengineo katika baadhi ya mataifa. Yafith ndio aliwazaa wazungu hao, Yajuju wa Majuju na Wangani, wote wamezaliwa na Yafith. Ulimwengu ukajaa watu, na Allah akaleta mitume, watu wakarudi tena kule kule kwenye kuabudu mizimu na kufanya shirki. Akawaletea mitume, akamleta Ad, akamleta Hud, akamleta Saleh, akawaleta kina Shuaibu na wengineo katika mitume. Kila wanapoleta shirki Allah aleta mitume, wakiasi awaangamiza. Hata Waarabu walikuwa katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa kwao akiwakataza shirki. Kwa hiyo hii shirki haikuja kukatazwa Waafrika. Si Saba, Queen of Sheba, katika mji wa Saba ndipo alipokuwa yule mfalme au queen alipokuwa pale. Huyo Hudhud aliyetajwa, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, ilikuwa ni Sheba, gongo la mwanamkisi. Waitwa mwanamkisi, Waswahili wamuita hivyo, wengine wasema Balqis.
Sawa, alikwenda kuwakuta wale wakiabudu wakisujudia jua, wakakatazwa. Kwa hiyo watu waliingia kwenye mila zao na shaitani ndio walioingiza. Ndio maana Allah akasema wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim wa halalat ma haramtu alayhim. Aliwajia shaitani akawachota wao, akawatoa katika dini yao ya asili, akawaingiza katika ushirikina. Kufanya ushirikina ni dini ya shetani. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shetani amepoteza makundi mengi ya watu. Afalam takunu taqilun, hamna akili. Unaabudu vipi wewe mzimu? Vipi utaabudu mti? Hata Hudhud anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard. Kwani usimsujudie yule ambaye anavitoa vilivyofichamana katika mbingu na ardhi, Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mimi nisirefushe maneno, lakini hizi fikra za kusema kwamba sisi ni Waislamu, maneno hayo takiwa waambie makafiri washirikina, wallahi shirki iko ndani ya majumba yetu, tunaishi nayo sisi, na tunapaswa kujua hii ni tauhid na hii ni shirki. Tuelimishe ndugu zetu kwa uslubu na kwa lugha iliyo nzuri ya kuwafundisha. Sasa wewe hujui, utamfundisha vipi mtu? Na angalia misingi ya dini haiendi kwa jazba na hamasa, watakiwa utoe elimu, mafunzo sahihi, na haiwezekani kutoa elimu na mafunzo sahihi kama wewe mwenyewe hukusoma. Utamuelimisha vipi mtu wewe mwenyewe hujui? Ndio maana tunaona kuna umuhimu na tuna uchungu mkubwa kwa ashabab ikiwa wao hawajui tauhid, hawaoni kwamba ni jambo la umuhimu. Akija hapa wajua mambo ya uchumi, wajua makafiri, anza kueleza siasa, uchumi, vitu gani, ulimwengu, Amerika, mabarabara yako hivi, sio na vile, umeme sio miaka mingapi uje katika, hana lolote kwenye tauhid. Sasa una faida gani? Ataandika kwenye mitandao huko, atachangia sio hivi, ataeleza mambo chungu nzima yajua, lakini hajui tauhid. Tauhid yeye ni sifr, failure kabisa. Sasa hili jambo kusema kweli ni baya. Ndio maana Sheikh alipozungumza hapa nikaona lazima mimi niseme sema hadhara wangu, lakini tumezungukwa na masala ya shirki billah. Lazima sisi vijana tusimame, tuijue tauhid na tuwafundishe watu wetu. Waislamu nyinyi tu, hatujasema hivyo. Kama ukweli hutaki tauhid utaingia kwenye shirki na Uislamu wenyewe pia utautupa. Lakini tusiwe haraka wa kuwakufurisha watu, tusiwe haraka wa kuwalaumu watu kabla hatujawafundisha. Tuwafundishe jamaa zetu, wake zetu, marafiki zetu, waachane na mambo ya ashirki billah na waisome tauhid.
Khawarij kama wa ahlu Naharawan wakaanza kuwaporomosha baadhi ya viongozi wa Kiislamu kwa kufanya maandamano na migomo ili wawapindue. Yakaja maafa makubwa katika Uislamu hadi katika mapinduzi ya mwaka 52 ya kutaka kumtoa Jamal Abdel Nasser, yalileta balaa kubwa. Na nyinyi mwajua, na wazee wengine wanajua, wanaofuatilia historia wanajua nani kadabiri mapinduzi haya, mpaka kufikia baadhi ya wanawazuoni wakanyongwa, wengine wakakimbia miji yao, lakini wakakimbia na fikra. Fikra zile za kikhawariji wakazileta kwa abnau sunna, zikiwa zinatabikishwa katika miji ya Kiislamu kwamba watawala wa Kiislamu ni matawaghuti, waondolewe madarakani, na yeyote atakayepinga, jamani, hapana, la, msifanye hivyo. Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdi alaniya, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya وليأخذ بيده وليخلو به فإن سمع منه فذاك وإلا أدى الذي كان عليه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Maneno hayo ukiyasema ni kama huyu kibaraka wa watawala huyo. Nini wewe useme maneno ya kuwakashifu na kuwaporomosha watawala, wewe utakuwa ndo kidume sasa, mwanaharakati mzuri, watu wenye msimamo. Mambo haya yalijitokeza katika nchi za Kiarabu katika miaka 90 baada ya vijana kuivishwa, wakaacha njia ya as-salafu salih, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taghyiru al-awtan wal bilad wa taghyir an-nas, wakatumia njia hizi. Algeria mna mifano ya kutosheleza. Algeria
Wakati wa yale mapambano ya Fisi na balaa lililoshuka kwa Uislamu kwa sababu ya kutaka kupindua, kwa sababu ya jina la jihad. Nyinyi mwajua, mimi sitaki kutaja ya zamani yaliyotokea Libya. Wanaharakati na baadhi ya watu wanahesabika ni ulama kwa mirengo fulani, wameandika muallafat kubwa kubwa, wanaheshimiwa na hauruhusiwi kuwataja vibaya. Ukiwataja vibaya hao, wewe ni mtu muovu kabisa wa kuhamu, wa kukimbiwa. Walikuwa wakiwashajiisha watu, msikubali, muondoeni Gaddafi kwenye mamlaka yake. Lakini shekhe, watu wengi wanakufa, sema waache wafe hata watu 40,000, lakini Gaddafi aondoke. Wako wanawazuoni wako Qatar, wamekaa Qatar huko Doha, watu wa fatwa hizo wawaambia Waislamu waliokuwa Libya, muondoeni Muammar al-Gaddafi katika madaraka yake, msimamishe sheria. Kwenye kipindi cha Rabiul Arabi kama wanavyoita. Mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa wanatoa nasaha, hapana, lazimieni na jamaa, hata kama akiwa ni dhalim, wa in jaru wa in dhalamu wa in darabukum wa akhadhu amwalakum isbiru wahtasibu wa ulama ad-dawla bibaraka, fanyeni subra hata kama wakiwa ni madhalimu hawa watawala wenu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiunasihi umma huu juu ya watawala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman bayaa imaman fa'atahu safaqata yadihi wa thamarata qalbihi falyuti'hu in istata'a fa in jaa akhar yuridu an yunazi'ahu fadribu 'unqahu au fadribu 'unqa al-akhar. Pia imekuja riwaya hii ndani ya Sahih Muslim. Hata kama akiwa ni dhalim, wa in dhalamaka wa akhadha malaka wa daraba dhahrak, hata kama atakudhulumu wewe akaupiga mgongo wako na akachukua mali yako, fasma wati. Lakini maneno haya yanaonekana ni ya vibaraka vya watawala, kumbe ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha aljahil almuraqqa la ya'rif anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qalahu. Huyo mjinga hajui, aona ile manhaji yao ya fujo na vurugu ndio sawa sawa, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya. Sasa hebu niambieni, ayul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun? Maneno yaliyozungumzwa na ulama wa ahli sunnah wal jamaa ambao walionekana ni vibaraka, ndiyo maneno yalikuwa yenye manufaa na faida, au ni maneno ya wale watu wanaonekana ni wanaharakati, wanawachuoni wa kisawasawa wa kidunia, wanaojua sahwa, ulama alwaqi yafqahuna alwaqi? Waqi upi waliojua wakaingiza Libya pale walipoingiza? Ni mambo tuishi nayo sisi, na wala msijifanye kwamba hamjui, mwajua. Si mna TV nyumbani mwangalia, mitandao si mnayo mwangalia, mwamjua ni nani au wanawazuoni gani walikuwa wakitoa fatwa za kuwashajiisha vijana wampindua al-Qaddafi. Tayib, dhalim. Je, katika minhaji nubuwa na mwenendo wa as-salaf salih, nini cha kufanya mbele ya mtawala dhalim? Hebu niambieni. Mashekhe wapo, ulama wapo, walimu wapo, mtawala dhalim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Wengine kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul jihadi kalimatul haqqi inda sultani jair, jihadi iliyo bora ni maneno ya haki mbele ya mtawala aliyedhalim. Na mbele, yani wewe umepata nafasi leo, umekaribishwa Ikulu kwa rais huyu hapo, basi jihadi bora ni wewe kumwambia yeye mbele yake, wewe umefanya kadha kadha, sio juu ya mimbar. Al-india laysa min ala al-mimbar. Umekaa na Waislamu wanyonge wawashajiisha kwamba wafanye maandamano min ala al-mimbar. Nani kukwambia india kwa hivyo? Inda sultani jair, mbele yake. Lakini wallahi wengi wao ni kadhaba, khawana. Tunaambiwa tuna maneno makali, lakini kama haya, wengi wao ni waongo.
Akishapata nafasi akikaa mbele ya mtawala pale atamsifia, utasema yeye ni nani? Utasema nabii mursal. Wewe hivi, wewe hivi, atamsifu pale ili apate chochote, shay min ardhi dunya. Hawana ujasiri huo, lakini akija mbele ya mimbar atakuwashajiisha Waislamu na kuwaingiza kwenye balaa. Kwa nini ukusema kule jana? Watawala hawakosolewi juu ya mimbar. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdi alaniya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa muoga. Yeyote anayetaka kumnasihi mwenye mamlaka asimdhihirishie dhahir, waliyakhudh biyadihi waliyakhlu bih, akamate mkono wake akae naye faragha, amwambie bwana, wewe ulifanya hivi na hivi, umebadilisha sheria hii, sheria ya Allah ni hii, ina masalihi haya, hii ni sheria mbovu, hii kadha wa kadha, wewe umemdhulumu fulani, uliwadhulumu fulani. Mwambie wewe na yeye. Fa in sami'a minhu fadhak, akimsikiza akatekeleza basi ndio hivyo, na kama hakufanya, wewe umetekeleza lile ambalo ni wajibu juu yako. Sasa sisi tumepata mashekhi na walinganizi wa aina hii waliokhalifu minhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Umma ukaingia kwenye balaa, nchi za Kiarabu zikaungua, hakuna cha Libya, Misri kumetokea hivi, mara Algeria kuna vile, mara sijui Tunisia kuna lile, mara Sudan, mara Yemen, mara Iraq, mara Sham. Na kila inapotokea balaa kama hilo, maadui ndio wanapata nafasi ya kuingia. Sasa al-Umam al-Muttahida kadhaa ndio waingia kati yetu, wa yaakhudhuna tharawat al-muslimin liannahum kharabu diyarahum. Lakini sisi da'wa yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatuwekea njia ya taghyir, njia safi kabisa, minhaju nubuwa. Kwa nusru ya Allah subhanahu wa ta'ala haitakuja hata siku moja kwa kukhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kukhalifu sio lazima kufanya mambo ya kibid'a tunayoyajua sisi kwamba bid'a ni kupiga madufu na kucheza ngoma na kufanya hivi ndio bid'a. La, bid'a pia katika masala ya da'wa na masala ya khuruj ala al-hukam, hiyo ni njia mubtadaa, sio njia sawa na haijaleta faida hata siku moja katika ulimwengu wa Kiislamu. Ni balaya, fitan, zalazil katika safu za Waislamu. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba tukitaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ije, basi ni sisi ni kutabikisha mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukitaka kuujua mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutazama mwenendo wa masahaba na baadhi ya afali za afradi nas, fulani kafanya hivi, fulani alitaka kufanya khuruji juu ya fulani, zile afradi nas, zile jitihadati zao na ijtihadi za maulama wakiwepo katika sahaba au wengine, ijtihad mujtahid, tunajua akifikia daraja ya ijtihad akafanya jambo kwa ijtihadi yake, akipatia falahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim li mukhalafat ashab al-jahim anatuelezea kuhusiana huyu mujtahid kwamba lau kama akikosea, lakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haitafaa kumfuata katika hilo. Tutabaki sisi katika muongozo wa al-Qur'an wa Sunna, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba jambo hili ni mamnuu. Sasa je, fulani katika afadhilu nnas alifanya hivi, mbona bado si hujja? Je, alipofanya hivyo alifanikiwa? Ilileta natija? Nini ilikuwa baada yake? Maana kuna watu wengine wafanya istidlal na kadhia Abdullah ibn Zubair, wengine wafanya istidlal na kadhia Al-Husayn bin Ali radiyallahu anhum ajma'in. Hawa sadat al-kurama min sadat as-sahaba. Tayib, wamefanya namna, lakini mafunzo na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwaje? Walahum ajrun fi dhalik. Sisi mafunzo yetu ni adamu al-khuruj ala al-ulat walau bikalima, haifai.
Na hii ndio dawa tunayoilingania, na hapa ndipo tunapokhalifiana na watu wengi. Tunaonekana sisi mbona hawa wakorofi hawa hawataki umoja. Sisi hatutaki umoja na kila mtu. Shia, nikae na Shia pamoja, amtukana Ummul Mu'minin Aisha, nikae naye? La wallah, siwezi kufanya hivyo. Yasubu Aba Bakr wa Umar wa Uthman, mtu anamtukana Abu Bakr na Umar na Uthman, tukae naye meza moja kwa sababu tu akiswali elekea Makka, kwa sababu tu afunga Ramadhani? La, la wallahi. Kama sisi tutaonekana ni vibaraka tumetumwa, basi watu waelewe hivyo tu dhana zao hizo, lakini sisi hatuwezi kukaa na watu wa aina hii.
Kusema kwamba mathalan mtu ni katika ahli sunna na mizani yake ya kupima mambo ni katika mizani ya ahli sunna wal jamaa, na anajulikana kwa sunna, njia zake za istinbat ni njia za ahli sunna wal jamaa, na ndio njia za as-salafu salih. Sawa, anakuwa na kawaidi zile zile, kisha akapatwa na zalla katika masala, na yeye ni alimun mujtahidun. Zingatia hilo, wa huwa alimun mujtahidun yu'dharu biijtihadihi, na hali ya kuwa ni alim mujtahid ambaye hupewa udhuru kwa ijtihadi yake, akipatwa na zalla kwa sababu ile ijtihad, nini hukumu yake? Lahu ajrun, lahu ajrun, pamoja na kosa alilofanya, kwa kuwa ni alimu mujtahid, lahu ajrun, atapata yeye ujira mmoja lijtihadihi, kwa sababu kule kujitahidi kwake. Walakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haitafaa kumfuata yeye katika hilo, haitafaa kumfuata yeye katika hilo, huyu yu'dhar. Lakini lau angekuwa ni alimu lakini ghairu mujtahid, ya'tham, ya'tham, anapata madhambi. Sasa hebu tuambieni kwanza, hao watu wenu ambao nyinyi mnataka kuwatetea hii leo ni ulama mujtahidun. Hebu tuambieni, mfano tumemzungumzia Dr. Islam hapa, ni alim mujtahid. Kwa hiyo akikosea atakuwa sasa haifai tena kwamba lahu ajrun. Irham nafsaka ya Islam, irham nafsak. Hawezi kuwa alim mujtahid, yeye ni talib ilm, kama sio jahilun basit au murakkab.